Afrika ni moja kati ya mabara yaliyobarikiwa utajiri na mali nyingi sana. Hata wanariadha na wanamuziki mashuhuri wanaosumbua huko majuu, wengi wana asili ya Afrika. Kwa upande wa muziki, bara la Afrika halipo nyuma, kwani kuna vipaji vingi na muziki wenye ladha ya kuvutia. Hivi sasa ukifunga safari na kuelekea katika sehemu yoyote ya starehe, utasikia nyimbo nyingi kutoka Tanzania, Nigeria, bila ya kusahau Kongo, ambapo leo tutamwangalia moja ya wanamuziki kutokea nchi hiyo. Kongo ama Zaire kama ilivyokuwa ikiitwa wakati huo, kulikuwa na mwanamuziki ambaye muziki wake ulisumbua sana, hasa kuanzia miaka ya 70 hadi miaka ya 90, aliyefahamika kama Pepe Kalle. Najua kuna kundi kubwa sana la watazamaji waliozaliwa miaka ya 90, lakini nina imani jina hili si geni. Hata kama humfahamu kwa muziki wake, basi utamkumbuka kwa suruali zake pana au mbilikimo waliokuwa pembeni yake. Na kama humfahamu kabisa, basi video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Muku Chino ipo kwa ajili yako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 28 68 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Wengi tulimfahamu kama Pepe Kalle, lakini jina lake la kuzaliwa aliitwa Kabasele Yampanya. Alizaliwa mnamo tarehe 30 Novemba mwaka 1951 katika mji wa Leopoldville ambao kwa sasa ndio unaitwa Kinshasa. Pepe Kalle alianza kazi yake ya muziki mnamo mwaka 1970 na bendi iliyokuwa ikiitwa African Jazz iliyokuwa ikiongozwa na Le Grand Kalle, na baadaye akajiunga na bendi iliyoitwa Lipua Lipua, lakini baada ya muda akiwa na wenzake Dilu Dilumona na Papi Tex wakaamua kuachana na bendi hiyo na kuunda bendi yao ya muziki walioita Empire Bakuba, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1972. Bakuba ni moja ya kabila la kishujaa huko Kongo, hivyo bila shaka walilipenda jina hili kutokana na ile maana nyuma yake. Wakishirikiana na Zaiko Langalanga walifanikiwa kuwa bendi maarufu zaidi Kinshasa. Pia walifanikiwa kubuni mtindo mpya wa kucheza ulioitwa Kwasa Kwasa. Mwanamuziki huyu aliamua kutumia jina la Pepe Kalle kama ishara ya kumpa heshima kiongozi wake na mshauri wake katika muziki ambaye hapo mwanzo alimuonyesha njia, aliyeitwa Le Grand Kalle. Walipokuwa wakiadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa bendi yao, yaani ilipofika mwaka 1982, walikuwa ni bendi ya hadhi ya juu sana nchini humo na ilipendwa karibu na watu wote, na hii ni kutokana na kufanya kazi kwao kwa bidii, kwani kwa mwaka mmoja walikuwa wakitoa si chini ya albamu 4. Hadi kufikia katikati ya miaka ya 80, yaani kuanzia mwaka 1984 hadi kufikia mwaka 1990, muziki wao ulikuwa umesambaa katika jamii za wazungumzaji wa lugha ya Kifaransa barani Afrika, hasa katika maeneo ya Afrika na Kati na Afrika ya Magharibi. Moja kati ya albamu walioitoa mwaka 1986 wakishirikiana na Nyboma waliita Zuke Zuke, iliyokuwa ndio albamu iliyouzwa zaidi mwaka huo. Mwaka 1988 aliachia wimbo aliomshirikisha tena Nyboma ulioitwa Moyibi, wimbo uliopata umaarufu karibia Afrika nzima. Katika mistari ya mwisho wa wimbo huo kuna sehemu iliyosema bakule bakule. Sehemu hiyo imetolewa katika wimbo wa Roka A Mambo ulioandikwa na Honari Liengo wa mwaka 1961. Mwisho wa miaka 1980 na mwanzoni mwa miaka ya 90, Pepe Kalle alichanganya kwenye muziki wake mapigo ya sukus zilizoanzia huko Paris, Ufaransa. Albamu yake ya mwaka 1990 iliyoitwa Roger Milla aliyoitoa kuhusu mcheza mpira wa miguu wa Cameroon ni moja kati ya mifano ya muziki wa sukus. Baadaye Pepe Kalle alifanya jambo la kipekee ambalo limebaki kuwa historia katika safari yake ya muziki. Aliongeza wanabendi wengine ambao walikuwa na matatizo ya ukuaji, yaani mbilikimo, Ambao ni Jolie Bebe, Dominic Mabwa na Ayila Emoro. Lakini kwa bahati mbaya mwaka 1992 bendi yao ilipitia changamoto kubwa, kwani moja kati ya mchezaji wao katika bendi hiyo aliitwa Ayila Emoro alifariki wakiwa katika safari yao ya kimuziki huko nchini Botswana. Mbali na changamoto zote walizopitia, Pepe Kalle aliendelea kuwa maarufu na pia alishirikiana na wasanii wengine kama vile Lutumba Simaro na Nyoka Longo. Katika maisha yake ya sanaa, Pepe Kalle aliitwa tembo wa muziki wa Afrika. Lakini pia Pepe Kalle alipendwa sana nchini Tanzania baada ya kuimbia timu ya mpira ya Yanga iliyotwaa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati mwaka 1993 pale Kampala, Uganda. Wimbo huo ulipendwa na unasikilizwa mpaka leo. Lakini kuna mjadala ambao wengi wamekuwa wakijiuliza, ilikuwaje Pepe Kalle akawaimbia Yanga? Baadhi ya watu wanadai kuwa mwanamuziki huyu aliipenda Yanga, ya kwamba alitunga wimbo huo kwa mapenzi kama alivyofanya kwa timu ya Cameroon na kuwaimbia wanasoka kama Roger Milla. Lakini wengine wanadai kuwa Yanga ilitoa hela kupitia rais wao wakati huo aliyeitwa Bwana Gulamali. Kama unajua zaidi kuhusiana na hili, tafadhali tuelekeze kwenye sehemu ya comment. Pepe Kalle pia alifahamika kwa muonekano wake. Wakati suruali za kuendana na mwili zilikuwa zikipendwa, yeye alikuwa akivaa suruali kubwa sana kiasi kwamba mpaka leo watu huzitolea mfano pale wanapotaka kuongelea suruali kubwa kubwa. Kutokana na magonjwa au sababu mbalimbali, watu wengi wamejikuta na matatizo ya macho. Ndiyo maana Chance Optocare Center wanakuletea huduma za kitaalam za macho kama vile upimaji wa macho kwa vifaa vya kisasa, yani full eye examination na computerized eye test, upimaji wa macho kwa madereva, glaucoma screening, lakini pia unaweza kununua miwani ya macho ya kisasa pamoja na contact lens kwa bei nafuu kabisa. Fika katika kliniki yetu iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na Jamirex Complex, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 00 2868 au 0656 91 20 10. Chance Optocare Center, tunajali macho yako. Mnamo tarehe 28 Novemba mwaka 1998, Pepe Kalle akiwa nyumbani kwake Kinshasa alipatwa na shambulio la moyo na aliwahishwa katika hospitali iliyoitwa Clinique Ngaliema. Lakini wakati wakiendelea na matibabu, siku ya tarehe 26 Novemba mwaka huo 98 ikatangazwa kuwa Pepe Kalle amefariki dunia na sababu ikatajwa kuwa ni shambulio la moyo. Baada ya kifo chake, waziri wa utamaduni na sanaa wakati huo nchini Kongo aliyeitwa Juliana Lumumba alitangaza kuwa serikali itafanya maombolezo ya shujaa huyo wa taifa aliyeanguka. Mwili wake ulipitishwa katika maeneo mbalimbali yaliyowahi kuishi na kufanya kazi, na siku ya tarehe 6 Disemba mwaka 1998 Pepe Kalle alizikwa. Pepe Kalle ndiye msanii pekee ambaye hakuwahi kuwa na ugomvi na msanii mwenzie katika kazi yake. Pia aligoma kabisa kuungana na wasanii wengine waliokuwa wanakimbilia barani Ulaya na kufanya muziki wao huko, bali yeye alibakia hapo hapo Kinshasa na kuendeleza muziki wake. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.